Habari yako mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Kama bado hujafamilia channel hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku hii ya leo nakuletea habari nzito, na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha madada wawili. Hapa mdada mmoja anatoka nchi ya Uganda, pia vile vile mdada mwingine anatoka nchi ya Kenya. Hivyo basi wadada hawa wawili wamekuwa kwenye beef nzito sana na imepelekea vitu vikubwa sana kuweza kutokea kutokana na hili beef lao. Mwanadada wa Uganda nitaenda kumzungumzia mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya biashara, pia vile vile ni msomi mzuri sana. Yaani hapa naenda kumzungumzia yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Pia vile vile kwa nchi ya Kenya nitaenda kumzungumzia mwanadada ambaye ni mwandishi wa habari, pia kwa sasa hivi ni mwandishi wa mziki wa kizazi kipya. Hivyo basi anafahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Huyu ni mzaliwa pale nchini Kenya, jiji la Mombasa. Hivyo basi wawili hawa wamekuwa katika ugomvi mzito sana, na hiyo ugomvi wao huo mzito umepelekea vitu vikubwa sana kuweza kutokea. Hivyo basi labda tukukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hawa wawili walikuwa na bifu zito, na bifu lao hilo limetokana na kijana mdogo sana kutoka nchi ya Tanzania ambaye anafanya mziki wa kizazi kipya ambaye anafahamika kwa jina la Diamondplatnumz. Huyu ni kijana ambaye anakuja kasi na anafanya vizuri sana kwa tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava. Hivyo basi huyu kijana ndiye amesababisha ugomvi wa hawa madada wawili. Pia vile vile katika madada wawili wote wamebahatika kuzaa na kijana huyo mmoja ambaye ni Diamondplatnumz. Hivyo basi Zari the Boss Lady ana watoto wawili pamoja na Diamondplatnumz ambaye ni Prince Stephen na Nillan. Pia vile vile mwanadada Tanasha Donna Oketch ana mtoto mmoja, na huyu mtoto mmoja ni wa kiume ambaye ndiye wa mwisho kwa sasa hivi, ila tujajua tu kama baadaye Diamond ataweza kuongeza ama la. Hivyo basi huyo mtoto wa Tanasha Donna Oketch anafahamika kwa jina la Nasib Jayala ama Naseeb Junior. Hivyo basi jina lake la kwanza linafanana na jina la baba yake mzazi kutokana na kwamba wamefanana sura na wamefanana na uwezo wa kufikiri. Hivyo basi watu wengi wanasema kwamba huyu mtoto atakuwa kama Diamondplatnumz. Hivyo basi ndio maana jina lake limeweza kufanana na jina la baba yake mzazi. Hivyo basi wawili hawa wamekuwa katika ugomvi mzito, yani hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady. Hivyo basi tuliona kwamba Tanasha Donna Oketch amefika hatua mbaya sana ya kumtukana Mama Dangote, pia vile vile ya kumtukana na Zari the Boss Lady. Hivyo basi tuliona kwamba Mama Dangote hakuwa nyuma, pia vile vile Zari the Boss Lady hakuwa nyuma kuhusu swala hilo. Hivyo basi tunaona kwamba Mama Dangote alienda mbele na pia vile vile Zari the Boss Lady amefika mbele zaidi. Hivyo basi siku ya leo Zari the Boss Lady amefika mbali sana na amesema kwamba yeye kwa sasa hivi anatarajia kwenda mahakamani kumshtaki Tanasha Donna Oketch kwa kitu ambacho amekifanya, yani hapa kumzi yake na kumtukana huyu mwanamke mwenzie Zari the Boss Lady. Hivyo basi Zari the Boss Lady ameamua kufika mbali zaidi na kusema kwamba yeye kwa sasa hivi yuko mbioni kumshtaki huyu mwanadada mwenzie ambaye ni Tanasha Donna Oketch kwa kitendo kile ambacho amekifanya, kwa kuwa ameweza kumtukana na kuwa ameweza kumzi yake kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi Zari the Boss Lady amesema kwamba yeye ataweza kuongea katika mitandao ya kijamii, yeye atafika mbali katika sheria. Hivyo basi Zari the Boss Lady amefika mbali katika sheria na haidi kumpeleka mahakamani na apate adhabu ambayo ataweza kustahili huko mahakamani. Pia vile vile kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Zari the Boss Lady kumpeleka ama kutaka kumpeleka mwanadada mwenzie mahakamani. Kuna huyu hapa anafika kwenye la Manzi ya Kebe anasema kwamba wewe sio sahihi kumpeleka mwenzio mahakamani kwa sababu nyie wote ni wanawake wa mtaa wa mwanaume mmoja. Pia kuna mwingine huyu hapa anafika jina la Elizabeth Michael anasema kwamba ni sahihi ama si sahihi, hiyo unajua wewe mwenyewe, usituulize sisi wadau. Pia vingine kuna mwingine huyu hapa anafika jina la Lea Manza anasema kwamba ni sahihi kumpeleka Tanasha Donna Oketch mahakamani kwa sababu anatukana matusi mabaya sana na anadhihaki watu kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi hizo ni komenti chache ambazo zimetolewa na wadau kuhusu swala hili la Zari kumpeleka ama kutaka kumpeleka Tanasha Donna Oketch mahakamani. Pia vile vile hakikisha nawe unatoa komenti yako hapo, unazungumzia swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, Una share ili zako pia wapate kuona nini ambacho wewe umekiona. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on na kengele inatokea hapo mbele. Langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace.